Jemedari alisema hivi, umeona bana, Al Ahly walidikteti nini cha kufanya katika dakika 45. Mimi nilitazama kabla ya mapumziko, wao wamefunga magoli 4.
Ndio. Wamefunga.
Wao wamefunga magoli 4-0. Lakini kuingia kwa Kanuti Bareke kulibadilisha mchezo kwa kiasi kikubwa sana, kukatoa hofu mashabiki na kwenda kupata magoli mawili ndani ya dakika chache. Lakini akasema kwamba Luis Miquissone sio yule aliyeondoka Simba. Akasema kingine, Kibu Dennis ndiye star halisi wa Simba. Kingine akasema Ngoma ni mchezaji mkubwa kwenye eneo la kiungo, mechi kubwa, anajua kupasia, anapokonya mipira na anafanya presi. Kingine akasema haikuwa mechi ya ball dance kwa kumtoa Kibu Dennis na Chama. Bado mabeki wa Simba kwa kiasi kikubwa wanakaba kwa macho tu. Kingine akamalizia Simba waliuza tiketi zote lakini hawakujaza. Kingine akasema hadithi ya timu za Tanzania kuchukua Champions League AFL kwa sasa inasalia kama njozi. Mwingine akasema ya mwisho akamalizia kwamba waamuzi wetu wamejifunza jinsi ya uchezaji.
Ndio.
Hayo yote mimi nataka nione nasemaje. Tukianza kwa Kibu, amesema umeshamzungumzia Kibu, lakini kamsifia Ngoma kwamba cheza vizuri. Twende kazi MZEE wa Kilinge. Ngoma wewe unasema hayuko vizuri, ila Jemedari Said anasema Ngoma yuko.
Kwanza katika upande alivyokuja kasema Kibu Dennis ndo star.
Kibu Dennis star halisi.
Hapo anaungana na mimi hata kama yeye upinde. Umeelewa, no doubt.
No doubt hapo.
Ehe, Kibu ndo mimi nimesema ndo star. Na mimi nilimpa heshima Chama kwa sababu Simba si wanampenda sana Chama. Ukieleza humu kwamba namba moja we Kibu Dele, watakomenti matusi tu.
Kibu. Matu.
Watasema mpumbavu huyo, mshenzi wewe, umeelewa vizuri, una akili, umeelewa mpira umejifunzia wapi? Na ndo pale niliposema unaacha balance vitu vingine. Ukiongea ukweli Tanzania, ukiongea ukweli unaambulia matusi tu. Sawa eh? Tunakuja hapo kaongea sawa sawa. Tunakuja kwa huyu nani huyu Ngoma.
Ngoma
Umeelewa? Mimi Ngoma siwezi nikampa 90% kwenye zamana ya mechi.
kwenye dhamana ya mechi.
Sijui unanisoma.
Napata vizuri.
Simba katikati palikuwepo wazi. Hata alivyoingia Kanuti. Sijui unanipata vizuri hapo? Simba katikati palikuwepo wazi, hata alivyoingia Kanuti palikuwepo pako wazi. Ila kwamba alichokiona yeye Jemedari, wale Al Ahly walirudi wapi?
Nyuma.
Nyuma. Walirudi nyuma kivipi?
Walijiamini pale.
Walirudi, sio kujiamini. Walirudi nyuma kivipi? Al Ahly hakuna mwaka aliyokuja hapa. Kwanza nataka niwaambie, hakuna mwaka aliyokuja hapa Al Ahly. Hakuna mwaka aliyokuja hapa Al Ahly kama unavyojua wewe Al Ahly ile ikapiga shot target nyingi pale golini. Au off target. Anitolee mtu clip, aniwekee Simba aliyocheza nayo msimu uliopita, aniwekee tena clip mtu Simba aliyocheza nayo msimu uliopita. Al Ahly ile iko kwenye ubora na Simba ile ipo kwenye ubora. Sijui unanisoma. Maana yake haje mtu aangalie vizuri hiki ninachokiongea hiki akakifanyie kazi.
Nasoma vizuri.
Al Ahly hawajawahi kupiga off target nyingi kama jana.
Jana ni kuna kama mbili tatu hivi.
Ndio maana ninakwambia Al Ahly hajawahi kupata chance za wazi kama jana.
Mpaka watu wakasema pale pale watu wame
Ndio nitakuja huko huko. Al Ahly hajawahi kupata off target, hajawahi kupata shot target nyingi, hajawahi kufunga goli mbili kwa Mkapa. Alafu leo unaniambia Simba imperform jana vizuri. Wewe utakuwa crazy, Jemedari crazy. Jemedari yani chua. Yani pua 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 Jemedari. Yani katika mtu pua Jemedari. Kwa sababu gani? Katikati Al Ahly ilikuwa inapita. Katikati Al Ahly ilikuwa inapita.
Na kama goli la pili lile.
Sawa, limetokea wapi? Limetokea wapi? Yaani kwanza jiulize goli limetokea wapi? Movement ya goli imetokea wapi? Movement ya kwanza goli imetokea wapi? Pasi iliyoenda pembeni ikaja katikati imetokea wapi? Imetokea kati pasi. Kapombe kule hayupo. Hapa katikati anensemea yeye huyo, anensemea yeye mama yake huyo, huyo nani huyo Ngoma huyo.
Ngoma.
Hayupo. Umeelewa? Huyo sijui nani, sijui Mzamiru, sijui nani, sijui hayupo. Umekuja mpira hapa katikati, ikapigwa kaenda kushoto kule kwa nani? Kwa Kapombe.
Kapombe kule hayupo, na huyu nani huyu mtu wao Inonga na yeye kama alipanda, ikapigwa kule, ikateremka wapi? Ikaletwa huku ndani.
Wazi kabisa mabeki wanapoteana.
Yani kupo kweupe katikati pale kweupe, akaiangalia mtu ile mechi.
Yaani mpaka mtu mpira wakiushika mtu anajua goli lile pale, goli lile pale, goli.
Sawa. Yani unaliona kwa sababu Al Ahly kuchukua mpira, yani Al Ahly kama ingekuwa wana pesi jana. Mimi nasema kitu kimoja, Waarabu wa Misri na Waarabu wa Morocco uchezaji wao wanapokuja katika ardhi za Tanzania tofauti. Waarabu wa Misri wakija hapa na kuwa wapumbavu. Waarabu bwana usikutane nao wa Morocco, wakija hapa wanashambulia. Tutafunga lakini na wao wanashambulia, mnapishana ujue.
Wanashambulia.
Al Ahly jana alikuwa kama lofa. Na anapokuja hapa sentemu wakati mwingine anakuwa kama lofa. Yeye akicheza hapa anakuwa kama lofa. Sio na Simba tu, hata alipocheza na Yanga alikuwa kama lofa fulani vile. Yani anakuwa yani yeye anacheza unamuona yani anarudi nyuma, anakaa, yani anaanza, yani hana pressure, anaanza katikati kwa Simba aenda kaangalia mtu ile mechi anayesifia huyo jemedali anayesifia Ngoma pale katikati. Jemedali Ngoma, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, alileta kama namba 6 ujue.
Kama namba 6.
Sijui unaelewa vizuri. Tukumbushane alafu tusiende kwenye mafuta ya taa. Ndio tunapokuambia jemedali, jemedali mambo haya matatizo yake kaanza zamani, upinde kaanza zamani. Ngoma kaletwa kama namba 6 kiungo mkabaji kwa kutoka kwa nani? Kwa huyu Jonas Mkude Nungunungu. Ili Mzamiru asidele na Mzamiru pale. Au kaletwa kwa niaba ya yani huyu Kanuti hayuko sawa maana yake. Ngoma anacheza kama namba 8 sasa hivi. Ngoma kwenye batu tu batu hawezi.
Hawezi.
Yani ndo ile kama anavyocheza nani? Ngoma.
Ngoma.
Ngoma akiwa na mpira ndo unamuona mzuri. Kwenye kukaba sio mzuri. Sawa. Kwenye kupesa anakosema yeye maana yake si mpira nao, ana pesa anaenda nao mbele. Maana yake lazima umuone mzuri, ndo kama unavyomuona Chama mechi ngumu. Lakini kwenye kukaba bato tu bato mechi, yani kusema kwamba Simba kusema wana namba 6 kama yule niga wao yule Waarabu wale, yule mwendazimu mwingine yule sijui nani, hawana.
Yaani namba 6 kama namba 6
Wangepata Simba namba 6 kama Aucho. Kama Aucho.
Fundi dokta yule.
Kama Aucho. Aucho kupesi anaenda mbele, lakini naye kwenye kukaba yuko vizuri.
Kwa vizuri.
Tena yuko vizuri haswa. Sawa, ina maana sasa unarudi katika nafasi gani ambao katika upande ambao anaposemea yeye yule Donald Ngoma. Ngoma hayupo kwenye kukaba, hayuko vizuri. Ili Simba lazima warudi sokoni. Warudi sokoni dirisha ndogo kwa haraka.
Simba warudi sokoni.
Wantafute namba 6 mkabaji pale. Ngoma sio namba 6 mkabaji. Yaani Ngoma kwenye kupigana kule kashaacha. Ngoma yule sio ndo huyu, ndo ndivyorudi pale Simba amejaa mapaparazi. Ndio nilivyorudi pale Simba amejaa mapaparazi. Wezi wamejaa pale, wamepiga Ngoma. Kama umesajili faili, kama umesajili profile yake, kama umesajili jina lake, sawa sawa kabisa, no doubt. Ila kama umesajili mpira, unataka mpira sasa hivi uende mbali, ubishane na mababa kama wale majayanti, ubishane nao, ugongane nao, uende wavuke wale.
Ngoma tusimtaje.
Ngoma usimtaje katika karia ya mpira sasa hivi. Yaani kama kwa heli ile ile nyimbo, kwa heri baba Mwalimu Nyerere, yani pale hayupo.
Huyu mwamba kamalizia kusema kwamba ubingwa wa Africa Football League ni ndoto kwa Tanzania tena, kulingana kwamba ametoa sare Simba.
Umeelewa?
Wanapokwenda kule Misri maana yake ni kwenda kupoteza. Unalizungumziaje hilo?
Jemedari nakwambia vipi? Kama hajapewa pesa anakuwa mchambuzi. Akipewa pesa
Kwa hiyo tuseme huo ni uhalisia kwamba kuchukua ubingwa maana yake ni ndoto.
Kwanza asiseme Tanzania. Hilo neno Tanzania liondoe.
Kwa sababu Tanzania inayoshiriki ni Simba.
Inashiriki Simba, aseme kilabu.
Aseme Tanzania.
Ehe, asiseme Tanzania. Aseme sisi tuna timu yetu ya taifa. Sasa Tanzania hiyo itakuwa na timu ngapi? Aseme klabu ya Simba inashiriki michuano hii kutoka Tanzania hapa. Kutuletea kombe hili Simba ni ndoto. Yuko peke yake yeye, peke yake.
Lakini kutuletea ni ndoto.
Asiseme ubingwa wa Afrika nini? Football League, si ndio? Yani isiwe ndoto kwa Tanzania.
Aseme kwa Simba.
Simba ni ndoto sababu yuko yeye Simba, anashiriki yeye kwa mpango wake, kwa nguvu zake, kwa hela zake, maana yake asituletee na sisi.
Na yeye.
Aseme peke yake.
Kwa hiyo tuseme hili kombe hatuliungi mkono.
Atulingi, mimi silingi mkono.
Na Tanzania tulingu mkono. Ni unafiki. Anapokuambia tupo kwa janga kwa sababu ya taifa, janga la taifa ni unafiki. Simba na Yanga hawajawahi kupendana mpaka dunia itakufa. Yaani kupendana kuombeana mema. Kwanza unielewe vizuri, mtu aelewe vizuri hapa. Sio kupendana kwamba mnakujua wewe Simba na mimi Yanga ndio tupendane. Kupendana kwenye mafanikio, kwenye jambo, kuiendea jambo, hata pale anaposema mama tuungane. Tunaungana kwa macho. Kwa nafsi tunalogana. Umeelewa vizuri? Yaani kuungana kwangu mimi siwezi kumkaribisha Karia. Mimi kwanza hata Karia wewe anaendaga tu kule Africa Town basi tu. Yaani kama ingekuwa mimi nina uwezo ningestopisha hata asikanyage kule. Umeelewa vizuri? Ndio basi tu kwa sababu ndo amesokwa yeye rais wa Tanzania, anaenda kutembelea timu ndo, yani ndo maana kwamba ndo basi tu, yani kwa sababu imefika ile jambo, kwa sababu lilipofika mimi sina nguvu nalo kumzuia. Umeelewa? Lakini kwamba naenda kule mimi yani ingekuwa mimi na yule sio kiongozi ndo anaenda enda tu kusema eti kwa kuwa tuungane ndo na yeye anaenda kutoa mawazo yake. Yule ningetimua mpaka na bakola na mateke mpaka kwao Karia.
Bana mzee wa Kilinge, twende kwa huyu jamaa Oscar. Yeye akasema hivi kwamba tutakaa miaka mingi sana kupata timu nyingine kama Simba nchini Tanzania.
Huyo mimi simtaki mchambuzi huyo.
Ameweka picha yake hapa, ameweka picha yake na akasema tutakaa miaka mingi sana kupata timu nyingine kama Simba. Yeye akasema.
Unajua hilo neno linaweza la mafumbo.
Kwa nini?
Hilo neno hilo lisome vizuri, kwa lisome vizuri.
Akasema tutakaa miaka mingi sana kupata timu nyingine kama Simba nchini Tanzania.
Hewa. Linaweza ikawa la mafumbo. Sababu huyo hajafafanua ujue. Na ndio maana ujue mimi
Kaandika hivyo hivyo hapo hamna caption.
Na ndio maana mimi nakwambia vipi, huyo sio mchambuzi, mimi nimweka katika mzee nini wa vibweka.
Vibweka.
Anaposema tutakaa miaka mingi kupata timu nyingine kama Simba. Umeelewa? Inaweza ikawa katika vituko vingi, wahuni wengi, uongozi sio bora, ambao watu wasikii, ambao timu labda sasa hivi imekuwa mbovu, ambao timu labda inaongozwa na wahuni kama kina Tayageni, wanaletea uhuni katika watu wao ambao wanachama wao, wanaletea propaganda nyingi, zinakuwa propaganda nyingi kuliko ukweli. Kuenda katika mabadiliko, timu haiende katika mabadiliko mpaka sasa hivi haijulikani tatizo nini, wanashindwa kuambia ukweli wanachama wao kwamba imekwama kwa sababu gani na iende kwa sababu ipi. Sawa, inaweza ikaenda katika hilo jambo alilosemea yeye kwamba tutakaa miaka mingi kwa sababu imeshiriki mashindano kutangaza ushoga duniani. Inawezekana tutakaa miaka mingi hakuna timu nyingine inataka kuja. Sawa, huyo angefafanua mimi ningemjibu. Huyo angefafanua mimi ningemjibu kwa sababu
nakwambia Oscar wewe ni mnafiki kiwango cha lami, hebu tupishe yani. Sasa wewe sijui atakuwa ni shabiki gani huyu? Au katoa maoni yake.
Unajua huyo unaona alichomwambia? Amemwambia unafiki kiwango cha lami.
Bana Jemedari naye kamjibu hapa bana. Akasema ni zaidi ya miaka 50 kama kufika makundi imewachukua miaka 30 na kufika final imewachukua miaka zaidi ya 50 tangu Simba alipofanya hivyo. Na aga hoja. Jemedari kamjibu, kakutana na mwenzie mchambuzi kwamba bana hii itachukua zaidi ya miaka 50. Na hapa ukitizama kabisa kama kawataja Simba kwamba ni zaidi ya miaka 50 kufika makundi.
Kataja Simba tu.
Yani manake yeye bado ana support kwamba hatutapata timu nyingine kama Simba.
Maana yake No, mimi nakubaliana nao kwa sababu ndio maana kwambia hao sio wachambuzi.
miaka 50 mbele.
Ukirudi katika hoja zao wenyewe hapo wachambui mpira, na ndio maana nashindwa hata hii hoja kuijibu. Kwa sababu gani? Hawapo katika mstari wa kushiba ile hoja inalenga nini. Sio naelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Kitu ambacho kinachokuja wao ni wachambuzi.
Sawa.
Wanajiita wachambuzi. Mimi naita wachafuzi tu hao. Sawa, hao ni wachafuzi wa mpira Tanzania. Huo ni uchafuzi wa mpira wa Tanzania. Kwa sababu weka hoja ili wapenzi wenu wanamfuatilieni, wanayemwamini nyinyi. Sawa, ili wasome alafu wao wajue ni kitu gani wanachozungumzia, ni ubora upi, itachukua kwa nini. Sawa, ubora wao ni wachambuzi ambao wameshika katika media, wana wafuasi wengi wanafuatilia. Ikibidi waeleze kitu cha kueleweka, wasiweke mafumbo.
Na ndio maana mimi hiyo comment zao hizo sizijibu kwa sababu wameweka mafumbo. Na maana nikakwambia huyo Oscar wa Vibweka, huyo mwingine hajielewi yeye ni nani. Kwa sababu unapoweka ndalo kama uweka ndalo, hata watu wanataka kuja comment wanaanzia wapi, Wanaenda katika mtiririko gani.
Wajue waweke mafumbo.
Unaposema Simba haitatokea klabu tena kama Simba itachukua miaka mingi.
kama Simba,
Je, Simba inaondoka miaka hiyo haitakuwepo? Ina maana haitakuwa bora. Sio unaelewa vizuri? Haitakuwepo au haitakuwa bora, hawatasajili wachezaji quality, haitakuwa katika mapambano. Itakuwepo, Simba itakuwepo. Kuanzia jana ipo na itakuwepo, na wewe utakufa, Simba ipo, kiama kitakuja, Simba ipo, itakuja mpaka moto wa jahannam, Simba itakuwepo, na mtu atakufa na apenda Simba yake.
Na timu zingine kubwa zitakuja, kuna
na timu zingine zitakuja, watakuja kuwekeza, na hata zote mpaka timu ndogo zote zitafanyaje? Zitakuwepo. Sasa unabidi uweke mdalo ambao uliokuwepo umeenda shule, Uweke wazi.
uweke wazi.
Sema kitu kwamba Simba jameni itachukua muda mwingi kwa sababu Simba ndio ilikuwa tunategemea labda iwe hivi, afu watu ndio wajibu. Simba labda ubora wake umiluzi la watu ndio wafanyeje? Wajibu. Simba labda 1 2 3 watu ndio wajibu. Toa sababu. Sasa hao ndio wanaita wachambuzi sasa Hao ndio wachafuzi.
hao. Hao wachambuzi. Wachafuzi. Sasa mzee wa Kilinge.